Yes, yedede. Tukiwa bomba, tukiwa safi zaidi, tuwazidi kutilika na kazi bomba zaidi hapa. Kwa kazi inatokea kitengo pale. Baba la baba ndo nazidi kusababisha kizazi zaidi. Hii hapa sound ya Falu DJ. Niite babao. Yente yente, au sio? Bora basi tuwazidi kusogea na kigongo bam bam zaidi. Hii hapa inaitwa Love Song Revolution. Na hii sasa tayari inapatikana kwa mfumo wa WhatsApp tu. 0686414059. Mambo nazidi kwa bomba zaidi. Wasema nini hatima ya mkali sasa? Kwa sababu pia kuna mambo ambayo yamejificha zaidi. Inaonekana mtu huyu kuna nafsi ambayo anaingiaga ndani ya mwili wake kuleta mabadiliko ya tofauti zaidi, kwa sababu kwa sasa mkali amechangamka zaidi. Hayo mwamba pia alikuwa katika umbile la tofauti zaidi, huwa anafahamika kwa jina la Aki. Hebu tuguse pale ambapo tulishia katika episodi safi iliyopita, kuendelea kupata muktadha burudani bomba zaidi hapa ya kwetu sote. Basi tunaanzia hapa. Ilikuwa ni kipindi ambapo ametoka kumaliza mashindano. Baba amemwambia tu kijana wake kwa sasa anahitaji kuchukua nafasi ya kuelekea sehemu moja hivi. Na yeye pia amemwambia tu uangalifu ni kitu ambacho anatakiwa nacho makini zaidi. Mdogo alipata wengi. Inakuwaje huyu boya Sajo Yuni amechangamka namna hii? Na sasa upande wa pili binti anawasafisha watu. Aha. Ilikuwa ni katika kaulingo kamoja huko. Nabii ambaye anapambana sana, lakini kabla hajamaliza mapambano yake anaweza kuingilia mwanaume aitwa Akie. Sauti zinasikika zikidai kwamba Akie zibaki. Sasa ilikuwa ni pambano kati ya mkali ambaye anakwenda kwa jina la Akie na binti sasa ambaye anakwenda kwa jina la Dalbon. Hapo mambo yalikuwa hapo sawa zaidi. Sasa bie kila akipeleka anaguswa tu, alafu mwanaume anaruka kando anamkataa namna hiyo. Kizaazaa kisanga na mwana zaidi. Basi alikuwa ni kama madharau tu. Waambiwa kila akipeleka bibie mambo yanazidi kuwa tight zaidi. Na sasa mtu baada ya kumkata kidogo binti katika eneo la vazi lake, aweza kugundua mtu huyo ambaye alikuwa anapambana naye hapa alikuwa ni wa jinsia ya kike. Hii ilimshtua sana mtaalamu wa kike. Na hii pia ilikuwa ni mara ya kwanza tu kupata nafasi ya kumuona bibie. Anasikia binti anafahamika kwa jina la Dalbon. Basi watu waliwa sana siku ya leo, kwa sababu binti walikuwa wanamwamini, lakini akienda alikuwa bingwa. Sasa binti anashuka katika bamboo tree huko, anahitaji kubeba vitu vyake asepe. Lakini sasa kabla hajasepa, akakuta mwanaume ametokea kwa upande huo. Mwambia nini ambacho unafanya? Lakini sasa kwa wakati huu tu na ofa juu ya kile ambacho ulikuwa unakipigania, ila nitakupatia mambo hii kama utafanikiwa kunionyesha sura yako. Huyu binti alikuwa mtata, aliweza kumchafua mwanaume. Ambia hata hivyo naye pia unaonekana uko bomba zaidi. Lakini wakati huu niko busy sana. Vipi sasa juu ya lile vazi ambayo nikupatia uweze kulimaliza? Mambo nawashangaa sana. Anasema wewe ni Sajo Yun ambaye anafanya shughuli za ushonaji wa mavazi. Anasema imekuwaje umeweza kunitambua kwa urahisi kiasi hicho? Kumbuka huyu ni Aki yuko ndani ya mwili wa Sajo. Basi binti alimpa kamwongozo kadogo tu kwa kusema nakumbuka kumbukumbu ya kile ambacho kilitokea nyuma. Na hii sasa nahitaji kwa wakati mwingine kute umemaliza kunishonea vazi langu. Huyu hapa ni Aki sasa anagundua Sajo Sayuni ambaye wanafanya mambo za ushonaji. Bora picha ilikuwa kwa jina Love Song of Illusion. Na sasa ndugu kitengo hapa baba la baba ndo nazidi kusababisha kizazi zaidi. Hii hapa yetu sote. Wasema kulikuwa na sherehe fulani kubwa sana ya baadhi ya viongozi wa Kinjoi. Lakini sasa binti katika ile eneo pia aliweza kuiba funguo akiwa na kikosi maalum sana ambacho anashirikiana nacho katika shughuli za harakati zaidi. Hapo alikuja kwa ajili ya kuiba chakula tu, kwa ajili ya kwenda kusambaza katika maisha katika maeneo ya mji mzima, kwa sababu watu walikuwa na maisha magumu zaidi, watu wa chini. Hivyo ilikuwa ni nafasi yao kutoa ushirikiano kwa ajili ya kuwasaidia watu wa kipato cha chini Kuweza kukidhi mahitaji yao, na kwamba watajiri wanatumia madaraka kwa kujinufaisha wao. Lakini sasa unaambia siku inayofuata alfajiri na mapema, binti akiwa katika maktaba moja hivi aliweza kukutana tena na mkali wa zamani, mkali Akie. Huyu mwamba alikuwa anahitaji sana aweze kujijua zaidi, apate habari za Sajin. Ni binti alipoweza kupima mapigo ya moyo ya mtu huyu, akagundua ni wa moto, afu yuko nomo sana. Anasema basi umeweza kulikava. Lakini sasa kumbuka, huyu mwamba ni feki, yaani ule mzimu wa Akie uko ndani ya mwili wa bwana mdogo ambaye anakwenda kwa jina la Sajuni. Gizanga na mwana zaidi. Lakini pia binti aliweza kumbuka baadhi ya kumbukumbu tu ya yale yote ambayo tokea kwa siku ya leo. Leo akiwa katika eneo la mazoezi akuja mtaalamu mmoja huyu. Basi unaambia kitu cha kushangaza, huyu ni braza wake na bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina Sajo, anaitwa Prince Yuni. Sasa anaungana vipi na bibie? Anasema nimekuahidi tangia muda mrefu zaidi, lazima tukamilishe juu ya mapinduzi ambayo tunahitaji kuyafanya. Basi alikuwa anatoa mwongozo tu namna ya kwenda kufanya maangamizi ya mfalme, akiamini ya kwamba yeye anaweza kupata nafasi ya kuwa mfalme. Sasa kwa nini bwana mdogo huyo anahitaji kumwangamiza babake? Kwa nini anahitaji kumsaidia bibie? Lakini binti alikumbuka tu juu ya kisu ambacho aliachiwa na mzee wake, kwamba hii ndio ishara au kumbukumbu ya maisha ya Sata Estate. Kwa baadaye binti anatakiwa aje alipiganie taifa. Lakini sasa pia upande wa pili ilikuwa ni happy birthday ya mfalme, ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Nyang'au Sajo. Mzee wa kizaazaa zaidi. Lakini pia ndo mpango ambapo ulipangwa siku hii ya kumbukumbu yake kuzaliwa, akina Prince Yun wamejiandaa kwa ajili ya kumwangamiza mzee. Bwana mdogo anataka kufanya mapinduzi. Lakini sasa upande wa pili kwa mtaalamu mwamba kuitwa Sajo Yun, lakini sasa ndani yake kuna nafsi yake. Nuchi anamcheki anasema, huyu bora kama sio yeye huyu, mbona kama sio yeye. Yeye ajiuliza baadaye na kujijibu mwenyewe, anasema lakini Akie lazima atakuwa amelala, yaani mzuka wa Akie inasemekana utakuwa umepumzika. Basi wataalamu waisha andaa mission kupitia namna ya wale watu ambao wana dansi. Binti alikuwa ni mtu ambaye ameingia miongoni mwao kama mtu wa kudansi tu. Lakini pia mkali aliamini ya kwamba kutokana na uzuri wa binti lazima mtaalamu Sajo mfalume Nyang'au zaidi ataingiwa na tamaa kuweza kumchagua binti awe kama concubine kumfurahisha siku yake ya kuzaliwa. Anasema lakini sasa itakuwaje kama utafeli kwenye hiyo mission? Alisema lazima tutatumia plan B kuhakikisha tunamaliza kila kitu. Lakini pia mtu huyo alidai ya kwamba yeye anachohitaji ni kumpindua babake kwa ajili ya kuwasaidia watu. Lakini pia binti kumbuka na ghadhabu sana na mtu huyu kwa sababu aliweza kuangamiza familia yake, yaani bibi Keira. Na sasa upande wa pili kwa Mnyabumbu Akie anachezwa na machali, kuna feeling ambazo zinaingia katika ubongo wa akili yake. Basi baada ya burudani, mtaalamu alikuwa anahitaji kuchagua tu goli wa kuweza kupumzika naye siku ya leo. Basi baada ya kufika katika ile eneo, haicha kushangaza baba la baba alimpisha binti, ni kwamba bibie aliweza kumluka akaenda kumchagua mtu mwingine. Wanasema ni mission incomplete. Iliisha kuwa impossible mission sasa. Binti ajiuliza nini ambacho anafanya, lakini akaamua stay kwenye plan B. Basi bibi aliweza kutoka katika lile eneo na kuifuata plan B. Sasa upande wa pili inaandaliwa hii inaitwa banquet, kama viswing pool vya zamani zaidi, sehemu ambapo mtoto lazima ajioshe. Hapo ndo sehemu ambayo mfalme anakuja kupumzika katika maji fulani ya moto. Sasa bibi akiwa ametulia tala bintibu awaishafanya exchange, anaamini mtu ambaye anakuja ni Sajo. Lakini cha ajabu zaidi, kutana kitu cha ajabu. Kwanza alipigwa na mvukwe, pamoja na kwamba anadai ya kwamba Sajo, ilikuwa ni lazima niweze kuchukua maisha yako kwa siku ya leo, na mbingu zitaweza kushuhudia kile ambacho ulikifanya miaka mingi sana iliyopita. Na hii sasa kitu cha kushangaza zaidi, mtu ambaye alikuja hapa alikuwa ni mtaalamu Akie. Zaza zaidi. Sasa ilikuwaje kwaje? Basi wasogezwa mbele sasa. Binti anakuja kuamka, anajikuta ashabadilishwa nguo, alafu yuko katika jumba la kifalme. Anauliza wapi hapa?
Mjakazi wake anamwambia, wewe kwa sasa umeshapata nafasi ya kuolewa na kijana wa kifalme, anasema anaitwa Consort Yo. Ngoma limechenji zaidi. Sasa binti hajawahi mimi nimekuwa concubine wa nani? Anasema ni concubine wa Prince. Hii ilimshangaza sana. Alafu Prince mwenyewe anakuja mkali huyo hapa akiwa ndani ya mwili wa Prince Yun Sajo. Binti kwa sasa kama dishi limeyumba, kumbukumbu hazijakaa sawa zaidi. Lakini tu anasema mimi ni mtu pekee ambaye najua nini ambacho kilitokea yale majira ya usiku. Naomba kuna namna ambayo alifanya mambo fulani mauchawi kumchanganya bibi asije kupata kumbukumbu yoyote kile ambacho kimetokea. Sasa binti mission inaelekea utatani sasa, kwa sababu yeye kwa sasa hana kumbukumbu yoyote na misheni yake ilikuwa ni kumwangamiza mzee mzima Sajo babake na Yopa mtaalamu. Lakini sasa ni yake katika nafsi ya Prince Yuni. Hiyo hapo katika episodi safi ya tatu. Hebu tuguse kajaramba ili katika episodi ya nne tu ili kujua mengi sana ambayo yamejificha. Ukapicha nitoka kitengo pale DC Production, jumba la burudani. Hakikisha Talbintibu unazidi kuifuatilia picha ya paa, kwa sababu tunaipangilia katika mpangilio ambao utakusaidia upate kuielewa. Moja ya picha moja kali sana, lakini jitahidi kunisikiliza tu uweze kuelewa utamu. Hii hapa picha bomba zaidi hapa wasema Love Song of Illusion inatokea DC Production pa jumba la burudani, lakini pia ipo ile ambayo imetafsiriwa na madj wote wakali wa Tanzania no 0686414059 utaipata nje na ndani ya Tanzania no. Hii hapa ni recap by Falu DJ. Okay, kamsamida.